الله من عمانا فضلا. الله الله إمام البرايا مرشد العصر من غدت جميع البرايا ما سند سره تجلى. الله الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetujalia kuweza kumaliza uradi wetu huu. Ziada ya rehma na amani mwendee mtume wetu Muhammad na ahli zake na masahaba wake wote. Tumepewa amri hapa na mlezi wetu tuweze kueleza walau kwa udogo asili ya masharifu, na kwa sababu shekhe wetu anawatanguliza sana hawa masharifu na kuwapenda sana masharifu. Wapenzi wa kutaka kujua asili ya masharifu, masharifu ni wajukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kizazi kinachotokana na Saidina Hasan bin Ali bin Abi Talib na Saidina Hussein bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahuma, na mama yao ni Fatima binti Rasulillah. Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alizaliwa Makka ndani ya Al-Kaaba. Alizaliwa Makka ndani ya Al-Kaaba kama matokeo ya mauti yake ndani ya msikiti. Ni utukufu ulioje wa bwana huyu, utukufu ulioje wa bwana huyu. Siku ya Ijumaa mwezi 14 Rajabu mwaka wa 30 tangu kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na alisilimu siku ya pili tu aliyopewa utume Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alipewa utume siku ya Jumatatu na yeye alisilimu siku ya Jumanne. Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alizaa na mama huyu Bi Fatima watoto watano, nao ni Hassan bin Ali, Hussein bin Ali, Muhsin bin Ali, huyo alikufa akiwa mdogo, na Zainab pamoja na Ummu Kulthum. Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alioa wanawake 18 na akajaliwa watoto 22. Lakini masharifu ni watoto wa mke huyu, mtoto wa mtume wetu Saidina Tina Fatima Az-Zahra, ambao ni Hassan na Hussein. Saidina Hassan bin Ali bin Abi Talib alizaa watoto 11: Zaidu, Qasim, Abdurrahman, Abubakar. Hawa walikufa na ammi yao katika vita vya Karbala. Waliosalia ni Amru, Muhammad, Yaqub, Ismail na Qasim. Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Talib aliuawa kwa sumu aliyopewa na mkewe Jadat binti al-Ashwaq kwa ahadi ya Zaid bin Muawiya, atampa laki dirham na atamuoa. Wapi? Hakumpa wala hakumuoa. Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alizaa watoto 9, wanaume 6, watatu wanawake. Aliyul Akbar huyu aliuawa Karbala, lakini Aliyul Awsat Zainul Abidin huyu ndiye aliyeacha kizazi cha masharifu mpaka leo hii. Lakini Aliyul Asghar alikufa shahidi Karbala pia pamoja na Muhammad na Abdullah. Mtoto wake wa sita wa kiume alikuwa ni Jaafar, huyo alikufa akiwa mdogo. Wanawake ni Zainab, Sakina na Fatima. Anayesema masharifu hakuna, walikufa wote katika vita vya Karbala, si kweli, hawakufa wote. Yarejee hayo katika kitabu cha Sheikh Yusuf ibn Ismail Sharaful Muabbad na Rihlatul Ashwaq cha Sheikh Abdallah Muhammad Bakathir.
Lakini kwa faida zaidi, Sayyidina Ali bin Abi Talib aliuawa na Abdurrahman bin Muljami tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 668, sawasawa na tarehe 17, sawasawa na tarehe 17 Ramadhani mwaka wa 40 Hijiria. Lakini Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib aliuawa Muharram mwezi 10 yaumu Ashura mwaka 61 Hijiria, almuwafiq tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 680, baada ya kukatwa kichwa na adui aitwaye Shomar bin Dhuljushin, akakipeleka kwa amiri ambaye ni Amru bin Saadi, na Amru bin Saadi naye akakipeleka kwa Kufi bin Ziyada upande Karbala, upande wa Iraq. Lakini masharifu ni Ali baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuhusia, riwayat Muslim an Zaid bin Arqama radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ndefu, amma ba'd ayuha nnas innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi faujibu. Mtume anasema hakika yake mimi ni mwanadamu, mimi ni kiumbe, naogopea atanijia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nitajibu. Mjumbe wenyewe ambaye ni malakul maut. Sasa nikijibu, wa ana tariku fikum thaqalain, na mimi nawaachia kwenu nyinyi vizito viwili. Awaluhuma, cha kwanza Mtume akasema kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani. Fihi alhuda wan nur, ndani yake kuna mwongozo na nuru. Fakhudhu bikitabillah, chukueni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wastamsaku bihi, na mshikamane na hiyo Qur'ani. Lakini pia Mtume hapa, Mtume fahatha ala kitabillah wa raghaba fihi, ameshakiza kushikamana na Qur'ani. Lakini Mtume baadaye thumma qala, kisha akasema wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti. Mtume akasema baadaye, na watu wa nyumbani kwangu na kuhusieni, shikamaneni na hao. Lakini katika hadithi nyingine Mtume Muhammadin anatueleza taraktu fikum thaqalain, nimewachia kwenu nyinyi vizito viwili, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itarati, na kizazi changu, au ahli baiti, watu wa nyumbani kwangu. Hao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia vitu viwili hivi. Na Imamu Busair akayaona haya akasema, ala baiti nabii tibitum fataba almadhu li fikum wa taba arrasau suttumu nnasa bittuqa wa siwakum sawadatuhu albaydau wasafrau. Hao ndio masharifu. Ndio Sheikh akasema, Rabbi kwa mtume, Rabbi kwa mtume, mukhuta wako on habubi anao masharifu Bani Alawi imaliwa atuondole shida, ndole shida, na mengi mashaka, sote waja utuongoze, tuongoze njia ya dini ina nyingi ulum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.